Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema zaidi ya wanajeshi 46,000 wa Ukraini wameuawa tangu uvamizi wa Urusi ulipoanza kwa kiwango kikubwa mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Takribani 390,000 wamejeruhiwa na maelfu zaidi wengine hawajulikani walipo. Mimi ni Mtauni Mtano wa Dalu TV kanda Ziwa. Zelensky amesema Urusi ilikusudia kuiharibu nchi yake, ila kwa sasa vita vimerejea nchini Urusi na nchi yake ina nafasi ya ushindi dhidi ya Urusi kwa msaada mpya wa silaha. Urusi na Ukraini bado kabisa mambo hayajawa shwari, kila mmoja ni fahari, ila wanaoangamia ni wananchi wao. Vita hivi ni kama ugomvi wa baba na mtoto wake, maana wakati anazaliwa rais wa Ukraini mwaka 1978, rais wa Urusi Putin alikuwa na miaka 26. Kihesabu ana uwezo wa kumzaa. Urusi haijawahi kutangaza idadi ya wanajeshi wake waliopoteza maisha katika vita vya Ukraini, lakini ripoti ya ujasusi wa ulinzi nchini Uingereza ilikadiria kuwa wastani wa wanajeshi 1523 wa Urusi wanauawa au kujeruhiwa. Rais Zelensky ametoka katika familia ya Kiyahudi inayozungumza Kirusi. Alizaliwa katikati ya jiji la Kyiv na wazazi wake Yahudi. Alihitimu chuo kikuu cha kitaifa cha uchumi cha Kiev na digrii ya sheria, lakini vichekesho ambavyo viligeuza kuwa wito wake wa kuwa rais. Kama kijana alishiriki mara kwa mara katika onyesho la vichekesho la timu ya ushindani kwenye runinga. Mnamo mwaka 2003 alianzisha kampuni iliyofanikiwa ya utengenezaji wa vipindi vya TV. Pia alichaguliwa kwa kishindo kwa asilimia 73.2 ya kura na kuapishwa kuwa rais wa Ukraine Mei 20 mwaka 2019. Volodymyr Oleksandrovich Zelensky alizaliwa Januari 25 mwaka 1978. Ni mwanasiasa, mwandishi, mwigizaji filamu, mchekeshaji na ni rais wa Ukraini. Baba yake alikuwa profesa wa sayansi ya kompyuta, mama yake alikuwa mhandisi, babu yake alikuwa mwanajeshi katika jeshi jekundu la Kisovieti wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia na alifikia cheo cha kanali. Vladimir Vladimirovich Putin alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952, ni Mrusi wa kanisa la Orthodox. Mama yake alikuwa Mkristo wakati baba yake hakuamini Mungu kabisa. Putin ameiongoza Urusi zaidi ya miaka 25. Amefanyia marekebisho katiba ya Urusi miaka michache iliyopita. Mabadiliko hayo yatamwezesha Putin baada ya muhula wake wa sasa kumalizika mwaka 2030 ataruhusiwa kugombea tena na kusalia madarakani hadi mwaka 2036 atakapokuwa na umri wa miaka 83. Haya na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili mwanafamilia wa Dalu TV.